Ya Imani, na hapa ndio viongozi wa Mary Foundation Emaase, Mary Emaase Foundation ndio wanatoka hapa baada ya kukabidhi zawadi yao kwa Waislamu walio kusanyika katika eneo hili la Shark Village ambayo kwamba inapatikana maeneo ya Shark Lodge, Bismillah Bucha. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na sasa hivi ni vyakula hivi au sadaka hivi vinaingia ndani ili waweze kugawanya na waweze kuvipima ili kuwakabidhi Waislamu hawa walio kusanyika katika eneo hili la Shark Village. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, kwa hakika umesikia mengi kuhusu ahadi za Mary Emaase na pia Waislamu kutoa maoni yao na kutoa dukuduku lao la moyo na pia kutoa yale wanayohitaji kupitia kwa Mheshimiwa Mama Mary Emaase. Kwa hiyo Waislamu wengi wamezungumza baadhi, na hapa nafikiri itakuwa ni mwisho wa maongezi haya na wageni kuondoka, na sasa tunaingia kwenye kipindi ya kugawa au wakati wa kugawa vyakula hivi kwa Waislamu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ulikuwa naye Al-Ustadh Zamil Al-Farshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike ili wengine uweze kupata matangazo haya na mawaidha mbalimbali na darasa mbalimbali za Kiislamu. Kwa machache au mengi, wa ila liqa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunaye mama hapa ambaye kwamba aliyeshiriki katika kikao hiki kilichoandaliwa na Mary Foundation Emaase, na pia alikuwa mzungumzaji kwa yale aliyozungumza. Tutazungumza naye atueleze ana maoni gani au ushauri gani katika yale yaliyozungumzwa. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshukuru sana mimi kusema yale yaliyotendeka. Nimeona Honorable Mary Emaase ametukumbuka Waislamu na nimeona at least anaonyosha mkono katika kila upande, si kwa sababu tu ya chakula, hata kwa upande wa masomo amejaribu kutoa checks tofauti tofauti ili watoto wasikae nyumbani waende katika masomo. Alafu pia ana mpango mwingine tena wa kusaidia wale ambao ni mayatima na wajane, ili at least wajisikie huru kama wamebomokewa na nyumba zao. Pia amejitolea kama kuwajengea ili wapate mahali pa kulala na mahali pa kuishi. Na kwa kulala ameamua kutoa malazi ili wasikose malazi, wawe kama wengine. Alhamdulillah rabbil alamin. Jina langu mimi ni Saumu binti Raja.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, huyu ni mama aliyekuwa katika kikao hiki. Nafikiri mmeweza kusikia yale aliyozungumza, na pia tutazungumza mama wengine hapa, tusikie pia maoni yao na ushauri wao ambao kwamba waliweza kuzungumza katika haya yote yaliyojiri hapa katika kikao hiki ya kilichoandaliwa maeneo ya Shark Village na Foundation ya Mary Emaase. Kwa hiyo tutazungumza na mama wengine ili tufahamu mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mama mwingine hapa tutafahamisha yale yaliyozungumziwa katika kikao hiki ya Mary Foundation Emaase maeneo ya Shark Lodge. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Buhita Mohamed.
Vipi katika kikao hiki ya Mary Emaase ambaye kwamba ametuma wawakilishi wake, je, una yapi ya kuzungumza katika yale yaliyozungumzwa?
Mimi nimefurahishwa na watatutolea basari ya watoto wasiojiweza, kina mama wasiokuwa na nyumba nzuri za kulala, na kila mtu atakayetaka kurejista kuingia kwa chama cha Mama Emaase ako free kama Muislamu aweze kuwakilisha huyo mama.
Vipi wewe katika yale ambayo kwamba Mary Emaase tangia ingia kwenye hichi kiti umefaidika na yapi?
Amefaidika na mengi, watoto wengine wamepata, lakini japo wangu hajaingia shule, lakini natarajia wataingia mwaka huu inshallah.
Uko fomu ngapi au
Kuna wa CBC natarajia kumpeleka pia huko.
unatarajia pia kupata basari?
Ndio.
Je, unamwambia nini Mary Emaase pengine anatazama kupitia Zamyl TV?
Nampa shukurani sana na pongezi, tutasimama naye usiku na mchana
Vipi, ni mpenzi wa kuangalia Zamyl TV?
kabisa. Huwa hata hunioni kila siku.
Wewe ni mpenzi unatazama sana Zamyl TV. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni mama Bukhita ambaye kwamba pia ni mpenzi wa kuangalia Zamyl TV Nuru ya Imani, ameeleza yale ambayo kwamba yaliyojiri hapa katika kikao hiki, na pia ni miongoni mwa wale mama ambao kwamba waliofaidika na Mary Emaase, japokuwa watoto wake hawajaweza kuingia katika mfumo wa basari na kulipiwa na Mary Emaase, lakini nafurahi kwa wengine ambao kwamba watoto jirani na watoto marafiki zake waliweza kupata mfumo huu au fursa hii ya kulipiwa basari. Na pia tutazungumza na vijana, sio mama peke yake, nafikiri vijana pia walikuwa hapa katika eneo hili. Tutazungumza na vijana pia tufahamu mengi kabisa. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunaye kijana hapa ambaye kwamba mara nyingi sana anakwepa kwepa maeneo ya TV na kamera, lakini leo tumemhanda hapa tuweze kuzungumza naye mawili au matatu. Asalamu alaykum wabarakatuh. Asalamu alaykum. Toa salamu.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Pengine unaitwa nani?
Majina naitwa Ibrahim Elias, mkazi wa Busia.
Mkazi wa wapi? Vipi yale yaliyozungumzwa hapa, una jambo la kuzungumza?
Nimepata kama yashaongelewa.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, huyo ni Ibrahim ambaye kwamba alikuwa lakini ni mchelewaji wa vikao vingi sana, lakini naamini katika yale moja mbili tatu ameweza kupata. Nafikiri tutazungumza na vijana wengine hapa kama sio waoga wa kamera. Asalamu alaykum wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Salama sheikh.
Naona wewe jezi gani ya Arsenal?
Mambo mbaya ni namna hiyo sheikh.
Sasa hivi wako namba ngapi?
Wako namba 2 sheikh.
Wa kwanza nani?
Kwanza ni Liverpool.
Mbona sio namba ya kwanza?
Ndio tuwakaribia hao sasa sheikh.
Tukaribia au sio?
Naam inshallah.
Vipi, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Hamisi Rashid.
Hamisi Rashidi.
Ndio sheikh.
Vipi kikao hiki ya MARY EMASE ametuma wakilishi wake katika eneo hili la Shark Lodge, yale yaliyozungumzwa, je, una yapi ya kuzungumza?
Ile nitachangia ndio mengi yamesemwa, lakini tuwafurahia sana mheshimiwa kama huyo kutukumbuka na kujua kweli akuna waja kama sisi hapa hivi. Tunashukuru kwa mchango yake na tunamwombea apate kuzidi afanye kazi yake vyema bila msuko msuko yote.
Vipi katika yale yaliyofanya tangia kwenye kiti ya UMP, vipi una yoyote chochote ambacho umefaidika katika uongozi wake?
Kuna mafanikio mingi sana. Tuna hii barabara ya Wax Malaba tumeona inapendeza sasa hii. Mashule amejengea, madarasa yamejengwa, vyoo. Naona utendakazi wake sio mbaya sheikh.
Kwa hiyo unasema kura yako inaenda kwa MARY EMASE.
Kura yangu ni kwa MARY EMASE sheikh.
Asante sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Mheshimiwa MARY EMASE, kwa hakika vijana wanakupenda na wana ahadi kwamba naahidi kwamba kura zao zitaenda kwako mama yetu MARY EMASE, na pia nashukuru sana kwa kuweza kuwasapoti kwa kujengea barabara kama alivyozungumza ndugu yetu hapa, na pia kwa kumbuka katika hichi kidogo ambacho kwamba amekitoa kwa ndugu zetu Waislamu. Nafikiri mpaka hapo nikome hapo, niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena katika kipindi ijayo, wa ila liqa.